Ushauri ndani yako, mpaka kumcha Mungu ndani yako, utauwa wa Mungu ndani. Sasa tunaingia utumishi wa Mungu. Utumishi wa Mungu ni lazima katika zile karama tisa, sorry, kwanza huduma tano, uanze kujichochea, kuchochea moja mpaka nyingine. Kwa habari ya huduma na karama, swala kubwa ni kuchochea. Ukilaza inalaza. Lakini narudia kwamba kuchochea huduma na karama inahitaji muda. Mungu anasema nitumikie, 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 yani tenga muda kutosha kunitumikia. Huwezi kutumikia mabwana wawili, huwezi kutumikia mwili na Roho Mtakatifu, kwa maana utampenda mmoja kuliko mwingine. Sasa sisi ni kwamba basi hakuna ambaye ana mwili mia, ameuvua mwili 100 kwa 100. Sasa sema kiwango cha mwili ulichonacho ambacho umekishusha, anasema ukishushe zaidi kuliko Farisayo, angalau asilimia 30, kisha umtumikie Mungu kwa kiwango cha asilimia angalau 30 tena, lakini ukipaa 20. Sasa ni muda gani umemtengea Mungu katika maisha yako? Ni muda gani uliyomtengea Mungu katika maisha yako? Kama utamtengea Mungu japo asilimia 30 ya muda wako unaokuwa nao uhuru, au muda wako tujue kwa mjumla muda wako, Mungu anasema haleluya. Mtengea asilimia 30, 60, haleluya. Asilimia 100, we wacha mchezo kabisa. Sasa mimi wakati wala hajanifundisha haya, nikamwambia Mungu nataka 100 kwa 100 katika maisha yangu, tafadhali mzee, sitaki kazi nyingine. No, no. Chuk, chuk, chuk. Morning to evening, siku wote, soma Biblia, andika, tafakari habari zako, omba, funga, kesha, funge, funge sana, omba, omba sana, andika, andika sana, fundisha, fundisha sana. Nikasema ndio kazi yangu mzee. Alikuwa hajanipa hii hekima ambayo anazungumza leo hapa, hii ya kwamba hata muda nao kwa asilimia ngapi umeutenga kwa ajili yako. Nilikuwa najiuliza, Mungu, hivi kuna mwanadamu anayeweza akafika utauwa wapo asilimia 100 kwa 100? Sasa na mimi ndio naanza kuelewa. Mimi nimwambie kwamba nataka muda wangu wote, sitaki kazi yote hapa duniani, all the time you. Kumbe ndio haya. Si ajabu inawezekana kwenye utumishi nina asilimia 90. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo moja niwaambie, ni kama kwa kunong'ona, kwa sababu halifai kulieleza, lakini naomba nilieleze kwa sababu nimefika point yenyewe. Nisikilize jamani, Mungu anisaidie. Sijui niache, sijui niseme. Amina. Mungu kaniambia hivi, Chisanga, nasema naam. Anasema katika overall assessment wewe umefika asilimia 67. 67. Akaniambia unaionaje? Nikasema kwa kweli ni nzuri, ni pass mark nzuri sana, ila sio excellent. Sio excellent. Nataka nikwambie kabisa. Alafu akaniambia hivi, sasa sikiliza, bomu linakuja ambalo mpaka sasa sijalielewa. Hata ukitaka kunitafsiria siwezi kuelewa. Namsubiri mwenyewe ndiye aniambie. Akasema sasa hiyo asilimia 67 ambayo unasema sio excellent lakini ni pass mark nzuri. Akasema basi wewe ni wa kwanza. Mimi nilipotoka kwenye ile njozi, nikasema no, mimi nimekuambia, nasema no. Nimekuambia upate kujua. Nataka kushuka shuka, nataka kupanda panda. Nataka kushuka shuka, nataka kupanda. Lakini nakuonyesha ulipo sasa hivi na wa kwanza. Jamani, nataka nikwambie sijaelewa mpaka sasa. Hasa maana kwa kwanza kwa jinsi gani sielewi. Sielewi.
Maana hata kusema kwamba wa kwanza katika kundi linalochunga kama askofu haileti kwangu mimi kwamba kweli naweza kikawa kwanza nikashinda wenzangu wote ambao tuko nao kwenye huduma. Ile ya kwanza ilinitisha, ile ya 67 nikasema aliposema unaiona, nikasema ni nzuri, ni pass mark nzuri, lakini sio excellent. Akasema kweli, lakini pamoja kwamba sio excellent, ni wa kwanza. Wapendwa, Roho Mungu anazungumza kitu ambacho tunyenyekee. Yamkini kitu hiki tukikipokea kikatenda kazi vizuri ndani yetu ni cha ajabu sana.
Oh yes.
Utaua sorry, mtakatifu na utakatifu, mtakatifu na utakatifu. Sasa ni kama mpaka sasa inaelekea kusisitiza juu ya utakatifu, utakatifu, utakatifu. Utakatifu wenyewe hatujauona. Sasa utakatifu ni kule kuwa na uungu ndani yako, ndio utakatifu. Sasa tunasema utakuwaje na uungu ndani yako? Haya, Baba, Mwana akasema mnapoomba semeni Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo Baba ndio anayesimamia maombi yote, ndio kichwa cha Mungu. Ana macho ya kiroho, masikio ya kiroho na mdomo anazungumza Baba. Kwa hiyo tunapoomba anasema tumuombe Baba kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunapompata Baba, yani tumepata atakayetufundisha uombaji. Baba ni mwalimu au mbatizaji. Tunazamishwa katika mafundisho mengi ndani ya Biblia juu ya maombi. Anayefanya kazi ni Baba. Mwana, hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa Mungu, na neno alikuwa mwili akakaa kwetu, tukamwona kama mwana atukae kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo mwana ni neno la Mungu. Kwa hiyo nafsi ya pili ni mwana. Pale tuliposema Baba, tukiamini tu kwamba Baba ni maombi ya dhabihu na tukatendea kazi, Baba anaingia ndani. Tukiamini kwamba mwana ni neno la Mungu, tukaitendea kazi, anaingia ndani mwana. Yaani tukatafuta kulijua tu, sio kutendea kazi. Kutendea kazi ni roho, ni roho hekima. Lakini kujua neno ndio mwana wa Mungu. Tukajibidisha kulijua, tukawa wasomaji wazuri wa Biblia, ndipo mwana anajaa ndani yetu. Roho Mtakatifu Baba, tukijibidisha sana katika swala maombi, maombi ya dhabihu, tukawa waombaji wa mboji, ndipo Baba anajaa ndani yetu. Tukiomba kidogo, Baba kidogo. Neno tukisoma kidogo, tukijua neno kidogo, mwana kidogo. Na Roho Mtakatifu ni sauti ya Mungu, ndoto na maono. Kama ndoto na maono ukiziendea kidogo kidogo, Roho Mtakatifu anakuwa ameingia kidogo tu ndani yako. Kijua sana ndoto na maono, Roho Mtakatifu yule wa kuweka kiti, sio kumwagwa, no. Wa kumwaga ni kama miminika, anasema amemwaga, nguvu za Mungu zimemwaga, zisafisha uchafu uchafu. Yeye anasema niko mlangoni nabisha, fungua niingie. Yule sauti ya Mungu aiweke kiti chake ndani yako, na utilie maanani ndoto 100 kwa 100, na uweze kujua kutafasiri ndoto kama Daniel na Yesu. Haleluya. Hapo mambo yamekucha. Sasa vyote hivi vinategemea uko ngazi gani, kiwango gani katika hili na lile, katika ile 30, 60 na 100. Chini ya 30, failure. Hata kama mnakwenda katika ndoto 100, unajua ndoto sijui 5, 10, nyingine zote zimepeperushwa na upepo. Sasa when to heaven. Umeota ndoto 100, hata uchukue 30 yenyewe, upate uwe na Farisayo. Ndoto 28 utafasiri. Ndoto 79 out. Utafika mbingu. Imekuwa chini ya 30, please. Kwa hiyo ni kwamba unaota ndoto lakini matunda kwa ndoto na maono ni chini ya 30. Anasema wewe fuck, sio nabii wewe.
Akiwepo nabii kati yenu, nitajifunua kwa maono, nitasema naye katika ndoto. Sasa nasema na wewe katika ndoto 100, asilimia 28.5 Farisayo wewe, nyingine zote 79.5 out. Failure, failure, umefeli mtihani. Bwana Yesu asifiwe pendo. Kwa hiyo utakatifu ni uungu ndani yako, yaani utauwa wa Mungu uwe ndani yako. Ni utauwa wa Mungu na utumishi wa Mungu. Utauwa wa Mungu ni Utatu Mtakatifu na Roho saba, na utumishi wa Mungu ni huduma 5 na karama 9. Hiyo ndio utakatifu. Utakatifu, utauwa na utumishi wa Mungu ndio summary ya utakatifu au utauwa au utakatifu. Ucha Mungu au utakatifu, kwamba utakatifu wa Mungu na utumishi wa Mungu viwe ndani yako. Huduma Utatu Mtakatifu na Roho saba, utakatifu wa Mungu, huduma 5, karama 9, utumishi wa Mungu viwe ndani yako, ndio utakatifu wako. Definition nyingine ni ile kwamba nikusanyeni wacha Mungu wangu walifanya agano nami kwa dhabihu. Kwa hiyo utakatifu, ucha Mungu ni ufungaji. That's all. Wafanya agano nami kwa dhabihu. Sasa dhabihu gani? Kuna dhabihu nyingi. Sasa dhabihu, kuna dhabihu ya kujitungia unavyotaka. Mimi wiki nitafunga. Siku nyingine nitakuwa nachagua. Wiki inayotaka kufunga nitafunga. Tena nitafunga ninavyotaka mimi. Kama wiki nataka kufunga wiki hii, nitafunga Jumatano. Basi wiki ijayo sijui kama nitapata muda. Wiki ijayo napita kweli nakuja afunga. Wiki inayofuata anafunga siku 3. Jumatatu, Jumanne na Jumapili. Anasema kama huna agano na Mungu juu ya ufungaji wako, wewe ni mbuzi. Lakini wanaofunga kwa agano hao ndio kondoo. Sasa kwa sababu dhabihu ni kufunga, wanaofunga kwa agano ni ile funga idumuyo. Kama unafunga siku moja kwa juma, ni Jumatano, ni Jumatano. Hata kuwe na pate, umealikwa wapi, mabirthday ya namna gani, masherehe namna gani, ni mtoto wako anaolewa Jumatano, hakuna kula. Maki ile ndio agano. Sasa nasema wa jinsi hiyo ambao ameahidi agano, kiapo. Pasipo kiapo haikuwa, pasipo agano haiwi. Huwezi kuwa mcha Mungu. Kwa hiyo ni Jumatano, ni Jumatano. Sasa kama ndio hivyo, siku moja tu kwa juma, anasema wewe ni kondoo. Kila Jumatano, kila Jumatano, hata alete jaribu namna, alete sherehe na vyakula na utembee kuti wenzako wamepika unasema no. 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 Mungu anasema huyo ndio mcha Mungu, yule ambaye amefanya agano, tena mcha Mungu wa kiwango cha kondoo. Sasa wengine ni wacha Mungu kiwango cha mbuzi, kwa sababu dhabihu wanatoa, lakini hazina consistency, hazina mpangilio. Hebu tusome pale Ibrania moja, tufungue pale Ibrania sura ya 10 mstari wa 12. Dhabihu idumuyo hata milele, ahadi ucha Mungu udumuo hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzetu tuko naye hapa, mguse kidogo asije kawa amepumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikubali adui akakuiba. Tumemfukuza, alikuja hapa, amekimbia mwenyewe. Anaitwa Mwinyi. Anaweza kukulaza. Anasema kwamba nimetuma makerubi wangu, wameshika upanga mkali ili kumzuia mtu ambaye hastahili asichume matunda ya mti wa uzima. Siku moja akasema hata kulala usingizi, kuona mtu analala usingizi kwenye Ndio kwamba inawezekana ni makerubi wamesema hili asisikie, hili asisikie, hili asisikie, kwa sababu kusikia kwenyewe kasome pale. Anasema kuna watu wengine hawataki kabisa. Pale ile bango ya kwanza kushoto ndio nabii ule. Wengine hawataki kabisa hapo. Kwa sisi hapa we are picked, we are chosen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitaruhusu ukiona kuna swali katikati uliza. Mimi nilipouliza nikasema una nini, lakini naona hapana, nifanya makosa. Inakuwa ni mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama una swali, chobeza swali pale kwamba hapo hapo usiniache. Hebu fafanua hapo. Au ukiona liandike swali, baadaye nitauliza. Vyovyote huo uhuru wako. Kwa hiyo mtumishi ni nani, mtakatifu ni nani tumeona. Na utakatifu ni nini? Ni uungu ndani ya mtu. Uungu ule ndio utakatifu, au agano kwa dhabihu ndio utakatifu. Agano kwa dhabihu ndio utakatifu. Ile Zaburi ya 56. Nikusanyeni wacha Mungu wangu uliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Utakatifu ni agano kwa dhabihu ndio utakatifu. Ndio kwambia utakatifu ni agano kwa dhabihu. Kama huna agano kwa dhabihu, mbuzi. Utakatifu wa kucheza cheza, utakatifu ambao hauna uimara. Lakini kama unafunga siku moja tu kwa agano, pasipo kiapo haikuwa. Ni Ibrania sura ya 7 mstari wa 20 kama sijakosea. Pasipo kiapo haikuwa. Ibrania 7:20 kama sijakosea. Kwa hiyo hapa tumeona utakatifu ni nini na mtakatifu ni nani. Si kama pameeleweka. Mpaka hapa pameeleweka.
Amen.
Kuna mmoja ambaye anaweza akasimama kwa ujasiri aniambie utakatifu ni nini na mtakatifu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninarudia alafu nitauliza tena kwamba jitokeze japo moja ili nione kwamba limeingia, aeleze, nitajua kwamba kumbe limeingia. Ninarudia kwamba tumechukua vipengele viwili tu, viko vingi. Viko vingi. Tumechukua vipengele viwili tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Viko vipengele viwili. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Kwamba utakatifu, narudia tusikilize sasa. Huyo ni askofu wangu. Nasema kwamba utakatifu ni uungu ndani ya mtu. Ya pili, utakatifu ni agano na Mungu kwa dhabihu. Ndio maana mbili. Utakatifu nini? Ni uungu wa Mungu ndani ya mtu na au agano kwa dhabihu ya yule mtu, ndio utakatifu. Na mtakatifu ni yule mwenye uungu wa Mungu ndani yake. Utatu Mtakatifu ndani yake, Roho saba ndani yake, huduma tano ndani yake na karama tisa ndani yake. Nyingine ni yule ambaye amefanya agano na Mungu kwa dhabihu, ndiye mtakatifu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Haya, naomba sasa hapa niulize, nani anaweza akaeleza atuambie mtakatifu ni nani na utakatifu ni nini? Kwa sababu Mungu anatufundisha tukawe walimu tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani? Moja tu akieleza itakuwa imetosha. Moja tu akieleza kwa ufasaha clearly itakuwa imetosha. Karibu.